Kwa nini Qur'ani ina juzuu 30? Wangapi wanakumbuka hesabu ya namba 30 na umuhimu wake? Unaweza kuwa umesahau. Namba 30 ni ukomo wa vituo vya mwezi katika mwandamo. Si naeleweka hapa? Naeleweka? Qur'ani na juzuu 30 imewekwa kwenye mfumo wa ukomo wa juzuu, mkomo wa vituo vya mwezi katika mwezi. Vituo vikuu vya mwezi viko 30 vya ukamilifu. Manake Muislamu amepangiwa angalau katika kila siku asome juzuu hiyo. Ndani ya mwezi mmoja atamaliza juzuu ngapi? Kuna watu tangu Ramadhani ya mwaka jana hata ama hawajaimaliza. Qur'ani na sura 114, ina aya 6236, ina maneno 76,440 na ina herufi 322,373. Sura ya kwanza ndani ya Qur'ani inaitwa Suratul Fatiha, ama ukipenda Alhamdu. Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hiyo ndio sura ya kwanza katika Uislamu, katika mpangilio wa Qur'ani. Sio ya kwanza kushuka, sura ya kwanza katika mpangilio wa Qur'ani. Katika zile sura 114, hii ndio sura ya kwanza. Sura hii ina aya 7 na ina maneno 29. Ina herufi 142. Suratul Fatiha. Aya yake ya kwanza inasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Maneno haya ukiandika kwa herufi za Kiarabu yana herufi 19, ambazo herufi 19 za Bismillah ukizigawanya katika zile idadi ya sura za Qur'ani ambazo ni sura 114, yani 114 gawanya kwa 19 itaingia mara 6 bila kubaki chochote, kwa sababu 19 mara 6 ni 114, ndio kigawe cha Qur'ani kwenye sura zote. Nimesema herufi zake zote ziko 322,373. Ukigawa kwa 19 zitaingia mara 16,967. 16,967. Maana yake 16,967 mara 19 ni 322,373. Kama Muhammad angekuwa ametunga Qur'ani kwa akili yake, mpango huu asingeuweza. Wewe hata tukikupa mwaka tuandikie kitabu kina sura 8 tu au moja tu yenye aya 9, alafu iweke kwa mpangilio, herufi ziende kwa hesabu, aya ziende kwa hesabu, tungo ziende kwa hesabu, tutakupa mpaka unazeeka hutaandika hata sura moja yenye aya 5. Wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Muhammad hasemi kwa matamanio yake, ila kila anachofundisha ni wahyi kutoka kwa Mola wake.